Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni dabi ya Dar es Salaam alimaarufu Mzizima Dabi. Ni Azam FC dhidi ya Simba, mabingwa mara 4 mfululizo Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii leo majira ya saa 1 kamili kwenye dimba la Azam Complex watapatana, huku wakiona ni nani ambaye dakika 90 ataondoka akiwa na furaha baada ya kupata ushindi, au je, wataondoka wote wakiwa wameinamisha vichwa chini baada ya kupata sare? Lolote linawezekana. Kwa upande wa klabu ya Simba, wao wanaamini kabisa bado mbio za ubingwa zipo wazi. Endapo watapata ushindi, basi zitasalia pointi 8 pekee. Kwa sasa ni pointi 11. Kwa upande wa kocha Pablo Franco, hajadharau mchezo, bado hajakata tamaa kwenye upande wa ubingwa. Amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Golini Aishi Manula, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, golikipa ambaye anatajwa ndani ya bara la Afrika. Ni kutokana na namna ambavyo amejenga jina lake, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa bora wakati wote, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa akijituma mara zote kwenye eneo hilo, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara atakuwepo wing, atakuwepo beki ya kushoto. Mohamed Hussein tunafahamu namna ambavyo anajituma, namna ambavyo kiwango chake kimekuwa hakishuki. Ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye vitu vingi, ni mchezaji ambaye ni mtulivu. Hivyo Simba wananufaika naye kwa vitu vingi, ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Wakati huo mabeki wa katikati Pascal Wawa. Pascal Wawa kwenye mechi hizi za mwishoni mwishoni ameimarika kweli kweli. Mkataba wake mwisho wa msimu huu utamalizika. Huenda pia Simba wakaweza kutazama kwa jicho la tatu, mbona kama Pascal Wawa yule wa mwanzo amerejea? Je, tumpe mkataba ama la? Hivyo kwa upande wa kocha Pablo amempa nafasi moja kwa moja ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Henock Inonga yupo kwenye eneo hilo hilo. Mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi ya kuanza, lakini kwa upande wa kocha Pablo Franco alikuwa anampa nguvu zaidi ili asichoke tu kwenye mchezo wa hii leo, kwani atakuwa na kazi kubwa pia ya kumkaba mshambuliaji wa klabu ya Azam Rogers Kola ambaye msimu huu naye tayari ana mabao 7. Wakati huo eneo la katikati Sadio Kanouté atakuwepo kwenye eneo la kiungo mkabaji, yani namba 6. Tunafahamu kwa upande wa Sadio Kanouté ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, anakaba, ametoka akiwa na majeraha, lakini bado mchezo uliopita aliweza kupata nafasi ile, yote ni kumweka sawa kwenye mchezo wa leo. Moja kwa moja ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Mzamiru Yassin anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa anaimarika kwenye kila mchezo, naye pia msimu huu utakapomalizika mkataba wake utamalizika, hivyo pia Simba wanatazama namna ya kuendelea naye. Wakati huo Ralph Bwalya Maestro kutoka nchini Zambia anaendelea kuaminiwa. Ralph Bwalya tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo ni mtulivu. Kwenye michezo ya hivi karibuni ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Kwenye mchezo wa Kagera aliweza kutoa asisti 2 yeye mwenyewe, lakini pia kwenye mchezo uliopita wa Pamba aliweza kutoa asisti. Hivyo ni mchezaji ambaye anaendelea kuimarika, anaendelea kubadilika kwenye kila mchezo. Wakati huo pia winga ya kulia ni Dennis Kibu. Kibu D, tunafahamu pia ubora wake. Kibu Dennis ameimarika kwelikweli, michezo yote minne iliyopita ameweza kufanikiwa kufunga. Hivyo ni mchezaji ambaye si wa kawaida kwenye kila mchezo anaocheza.
Unaona kabisa kwamba Kibu ni mwingine kabisa, anabadilika, anakuja, ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana. Wakati huo Pape Ousmane Sakho anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, atakuwa akitokea winga ya kushoto. Pape Ousmane Sakho ni kama hivi bado kama kiwango chake kimekuwa taratibu kawaida kwenye michezo ya hivi karibuni, tofauti na kwenye michezo ya kimataifa huko. Mpaka sasa ana mabao mawili kwenye upande wa ligi, hivyo bado inatakiwa aendelee kuimarika zaidi ili azidi kutajwa ndani ya Tanzania. Wakati huo John Raphael Bocco ni kama amesharejea kwenye kikosi cha kwanza, ni kama tayari kocha Pablo Franco anamwamini, ni kutokana na namna ambavyo amebadilika kwenye michezo ya hivi karibuni. Ameweza kufunga mabao mawili kwenye ligi, hivyo tayari ni kama hivi amefungulia moto. Hivyo kwenye kila mchezo tutegemee John Raphael Bocco akiwa mwingine kabisa, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo dhidi ya Azam hapo baadaye. Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Henock Inonga, 6 Sadio Kanouté, 7 Kibu Dennis, 8 Mzamiru Yassin, 9 John Raphael Bocco, nambari 10 Rally Bwalya, 11 Pape Ousmane Sakho. Kwa upande wako pia unadhani Azam inaweza kuvunja mwiko kwa upande wa Simba? Maana ni muda mrefu sina kumbukumbu Azam walishinda lini Simba kwenye ligi. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.